Jumanne, Machi 23, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno yanayoandaliwa maalum kukusaidia ili imani yako ikue katika matendo kwa maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome yamewabariki mabilioni ya watu, wengi wakifunguliwa na pia kukua kiroho. Yameshatafsiriwa katika lugha zaidi ya 3,000 duniani na yamewafikia mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Kwa mafundisho haya unajenga ufahamu mkubwa zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja nayo basi, usiache kujifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu aendelee kuwa mwalimu wetu katika tafakari hii ya leo na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, umekamilika katika utimilifu wote. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Nalo linasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Utimilifu wote wa uungu unakaa ndani ya Yesu Kristo. Unapomwona Yesu, unaangalia utimilifu wote wa Mungu Baba. Yeye ni makazi au nyumba ya Mungu katika ukamilifu wote. Kwamba unakubali au unakataa hili, hiyo haijalishi. Unaweza kumfikiria yeye na kusema ni mtu wa kawaida tu, lakini yeye ni Mungu mwenyewe. Utimilifu katika mstari wetu wa msingi ina maana kuwa ukamilifu wote, ambao hakuna kilicho muhimu kilichoachwa nje, ambao ndani yake hakuna upungufu. Ni utimilifu uliokamilika. Na kitu cha kushangaza zaidi kuhusu hiki ni kile tunachokisoma katika mstari wetu wa ufunguzi. Nacho kinasema, nanyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Wakati Mungu anapokutazama, anaona una kila kitu kinachokupasa kuwa nacho katika maisha na utauwa ndani yako. Katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 3, neno linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Huu ndio ukweli. Kataa kuishi na mtazamo wa kupungukiwa kitu, kama vile kuna baadhi ya vitu huna. Ondoa vikwazo vyote. Ondoa vizingiti vyote. Kataa kufikiria kuwa kukamilika kwako kuko mikononi mwa serikali au mahali pako pa kazi au kwa mwanadamu yeyote, shirika au jumuiya. Kukamilika kwako ni ndani ya Kristo. Utoshelevu wako ni katika utoshelevu wa Kristo. Hebu acha ufahamu huu ukufunike kabisa. Kukiri kwako kila mara kuwe, Baba, na kushukuru kwa sababu nina vitu vyote, nimekamilika ndani ya Kristo. Hakuna upungufu katika maisha yangu, bali ukamilifu tu. Fanya hivi ukiwa na ufahamu kamili na wa kuendelea, na utaona maisha yako yakichipuka katika haki, utimilifu, hekima na umiliki katika Kristo, zaidi kupita unavyoweza kudhani. Haleluya! Maungamo. Kristo ni kila kitu kwangu. Nimekamilika ndani yake. Yeye ambaye ni kichwa cha mamlaka na nguvu zote. Hakuna kilichopungua katika maisha yangu. Nimejaa mawazo ya kujenga, kutia moyo na hamasa, utajiri, mafanikio ya baraka zote za ufalme. Na kutokana na wingi huo, ninaufikia ulimwengu wangu kwa faida. Amen. Masomo zaidi tunaweza kuyapata kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 16 hadi wa 19, na pia Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 hadi wa 22. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu.
O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua ya kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.